Yangu naitwa Mohamed Mbuji, wengi hupenda kuniita Mbuji Chato aka Baniani.
Asa brother Mbuji, ndio, yani wataalamu.
Ni waganga wa kienyeji ambao wao wameteuliwa na mizimu.
Sawa sawa,
Hawa ni waganga wa kienyeji ambao wao wamerithishwa uganga huo kutoka kwenye mila na desturi yao ya familia zao.
Wakienyeji, ndio, ah, Kwa nini?
Magungu na Bibi Kalembwana tunasema mtu na mjukuu wake. Neno Kiberege limetokana na mto.
Ndio.
Huo mto sababu yake kubwa ni kwamba unahama. Unapojaa masika wenyewe huo unahama kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Eh.
Kwa hiyo kabila lililokuwepo walikuwa wanaenda kwenye eneo hilo ambalo maji yamekuja yameyalaza magugu, yalikuwepo mtu na akaa milima amechimbuliwa, yanaberega, watu wanapanda tu wanavuna mazao. Kiberege kwamba mto unalima wenyewe.
Kiberege. Una
Pale kulikuwa kuna kiwanda cha kuchakata pamba,
Ya, sawa. Na mzee alikuwa na kasi pale marehemu.
na pale pembeni yake kulikuwa kuna kiwanda kidogo ambacho kilikuwa kinatengeneza sukari guru.
Sawa.
Kilikuwa ni kiwanda cha serikali, kimoja kilikuwa cha mtu binafsi, mwekezaji Muhindi aliamua kuondoka. Tunaanza na huyu mwekezaji aliamua kuondoka Tanzania na karudi kwake India, alikuwa anaitwa Macheji.
Mache.
Na kiwanda kingine kilikuwa cha serikali, walikuwa wanalima pamba.
Yeah.
Baada ya mwaka mmoja wakulima kutopata hela zao kwenye chama cha wakulima wa pamba, wakulima wakasusa kulima pamba.
Wakawa na miausho hiyo.
Kwa hiyo kiwanda kikawa hakina uwezo wa kuchakata pamba, zikawa zinatoka vijiji jirani kama vile Malinyi na sehemu nyingine. Nako huko nako baada wao nao wakakata tamaa tena kulima hilo zao, ndipo kiwanda kikafa.